Kwema.
Mbona kinyonge sana au pressure ya mchezo leo?
Hakuna cha kinyonge wala nina uhakika kwamba leo mimi napindua meza.
Una uhakika?
Napindua meza.
Lakini kule unaambiwa hawatumii meza, wanatumia mikeka.
Hata akiwa mkeka tu aniwekee na msaafu hapo nitapindua.
Kwa maana hiyo unataka kuniambiaje?
Leo nakwambia ushindi tayari tu nimeshauona wazi.
Kinachokupa kiburi hasa ni nini?
Kinachonipa kiburi? Kibu Dennis.
Yaani Kibu Dennis tu ndo anakupa kiburi.
Ananipa kiburi Kibu Dennis pamoja na Chama.
Ikitokea mmoja wao kati hawa wapo, na maana hakuna ushindi tena leo.
Wapo. Sio huyo tu au nimekutaja kama ni dharura, lakini wapo wengi sana.
Turudi kwenye mchezo. Uliona mchezo uliopita ukiwa nyumbani. Mchezo ulikuwa tafu japokuwa ulimiliki sana lakini ukaupoteza. Unahisi siku ya leo itakuwa ni rahisi kuwapita kirahisi kiasi hicho?
Uhakika ninao kwa sababu niliona makosa yangu niliyoyafanya pale Taifa. Kwa sababu nilijilei mwenyewe, wenzangu wametumia nafasi moja wakapata goli. Mpira nimecheza mimi sana. Mpira nimecheza mimi, lakini one chance nimekosea, basi nikakubali kufungwa, lakini sio leo tena, inarudia yale yale.
Kinachokupa nguvu kwamba huwezi kuyarudia yale yale ili hali unajua kabisa upo kwao na huna nguvu ya mashabiki kama walivyo wao.
Na mimi napenda sana nikiwa sina mashabiki kwa sababu naenda ugenini naangalia, najua mashabiki wangu wananiangalia kwenye runinga. Siwezi kufautisha na wenzangu ambao wanakodiwa gari. Hao mashabiki niliokuwa nao 17 wako vizuri sana hao. Ni wengi kwangu katika maisha yangu. Kwa sababu nikija kuangalia mimi nimecheza mechi nyingi sana ambazo sina mashabiki nje huko, nimepigwa goli 5 ngapi, zote nimekubali kwa formula hiyo hiyo. Na nikaja mpaka nianza kushinda ugenini, ni mimi mwanaume ambaye najua kujitegemea, sitegemei cha mtu kwamba niseme eti fulani atakuja kunisaidia. Mimi napambana na maisha yangu mwenyewe kama mtoto wa kiume. Kila ninavyoamka, nikiamka tu nawaza kwamba leo naenda kazini kupiga nyundo. Unaona? Unavyoona hivi hapa kama hivi, nilijifunza kitu kimoja hapa kwamba nilipoteza mchezo wangu kwa sababu nilikuwa nataka ni defense kwa kucheza kwa kuwapima wale jamaa, akanitumia hiyo ili nitosha. Lakini kwa sasa hivi nilishajua kwamba inaendaje, kimformula gani, siwezi kwenda kwa kudefense, siwezi kwenda kufanya nini. Hapa mimi naenda kucheza mpira tu. Sina cha kupoteza hata kimoja. Naenda kucheza mpira tu ule ule wa kawaida. Lakini mimi najua kwamba leo mimi kwamba ushindi ninao kwa sababu nimeshawaangalia uchezaji wao, kila kitu walivyokaa, wamepambana, wanakaa vipi, mimi nimeshawaelewa. Na leo sitokabia aseme macho, yani leo naanza nao juu mpaka nashuka nao chini. Na si waruhusu wacheze mpira wao, lazima mimi ndo niwabananishe katika mchezo wa leo. Sina mchezo zaidi ya kwa wengine wa kushinda, si ni Zubai nimwangalie nani. Leo mimi napambana, naenda nafunguka kivyovyote. Nimejitoa mwanga, nikifungwa basi, nisipofungwa najitoa hivyo hivyo.
Tumeona kwa majirani kwamba rais wao amekuwa mstari wa mbele sana kuwapa sapoti mashabiki lakini pia wachezaji. Hili kwa upande wenu mnahisi Mo Dewji naye anafanya kama anavyofanya mwenzake?
Sisi huo msaada ndo hatutaki, ndio maana nimekuambia hivi, sisi hatutaki kuletewa msaada kwa sababu tumezoea kupambana wenyewe. Sisi tuna uwezo wa kujitegemea, hela tunayo. Tajiri pesa anayo, sio ndogo. Kununua hata chochote unachotaka nanunua. Tajiri hayupo, Mo na tunamtegemea Mo ndo anayetoa pesa, sisi tutegemei rais. Tunategemea yeye, mwekezaji wetu ndo anayejua jinsi ya kufanya kazi ile. Sisi hata tukisema tuseme lolote mama si nani hatuko. Sisi tunamtegemea Dewji. Ndo anayetusukuma sisi
Nazungumzia sapoti kwa wachezaji inayotolewa na Engineer Hersi. Unahisi hata Mo anachangia mchango ule ule kama Engineer Hersi anayofanya kwa watani?
sana tu, tena mkubwa kuliko hata wa Hersi. Kwa sababu sisi tunaona tu kawaida, lakini ana mchango mkubwa kwa wachezaji. Naona na jana juzi kazungumza, kasema mimi mechi nashinda, mwenyewe kafunguka Mo, kasema bana mimi mechi naenda kupindua mikeka yangu, mkeka baada ya ndani na kuwa nje. Naenda kuitupa yote nje, tubaki kwenye sakafu.
Kikosi ni kile kile ambacho kimecheza hapa Tanzania, kinaenda ugenini na Tanzania kicheza vizuri licha ya kwamba kupata matokeo. Ugenini unahisi wataweza kupata magoli na washambuliaji ni wale wale. Tupo na Freddy Michael, yupo na hapa Omar Jobe.
Sawa, anaanza Felix Michael winga, naona leo atakuwa Miquissone, anaanza na kazi hiyo moja.
Kwa nini unafikiria Miquissone ndio aanze?
Mimi nampenda Miquissone kwa sababu ana hasira nao sana wale jamaa, walishamtesa sana, walimchukua hapa kaenda akamweka benchi mara nyingi, lazima awe na hasira nao, na mpira leo utachezeka kwa ajili Miquissone anataka kuonyesha amshamsha kwamba mimi bado nipo sana kwenye mpira.
Lakini anaweza akataka kuamsha ila uwezo wake ukawa mdogo kuliko wale anaopambana nao.
Na nina imani Miquissone leo lazima atawaumbua.
Namna gani unafikiri atawaumbua?
Mimi nimeona hata alivyoingia hesabu, naona uliona hesabu yake ya Miquissone ilikuwaje. Al Ahly walirudi nyuma kwa ajili ya Miquissone. Wakaona huyu jamaa ilivyogonga besela, wakaona ah, huyu jamaa anarudi nyuma, akabidi warudi nyuma wote, wakaona huyu jamaa anatufunga tena goli lile lile. Wenyewe waliona ah, huyu jamaa kumbe bado yuko vizuri. Sema tumempoteza, kumbe bado yuko vizuri. Na imani naye sana Miquissone.
Kwa maana hiyo unataka kuniambia kwamba ushindi kwa Simba leo ni kama pai vile.
Yaani leo ushindi upo kama kawaida.
Matokeo mengine tofauti na hayo?
Yakitokea yote nitayapokea kwa sababu yote mpira una matokeo matatu: kushinda, kudraw na kushinda. Si ndio basi matokeo yetu. Afe beki
Afya mchezaji.
basi ndio mchezo. Akifa kipa basi tutajua kama Ayubu keshafia uwanjani leo.
Aishi Manula unamkosa, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji hawajaenda. Kwa mfano Chasambi, nazungumzia Ladack Chasambi ambaye ameonyesha kuwa winga mzuri sana. Unahisi baadhi ya wachezaji ambao hawakupata kupitia mchezo wa kwanza na hawajaenda, haonyeshi kwamba kuna pengo, labda wao wangekuwepo, labda wangekuwa na mchango fulani?
Mchango bado, Chasambi bado mtoto mdogo, hawezi kuziweza zile mechi, bado ngumu sana kwake. Hata ile alibahatisha tu kwa sababu watu walikuwa wameshapika paka na yeye, yani kama kaenda kula tu gari umesha shaiva.
Turudi tuende South kwa Mtani. Mtani yupo kule, yupo na Mamelodi Sundowns saa 3 mechi, yani mechi inaanza wao ndio inakuja nini hapa. Niambie nafasi ya Mtani kushinda kwenye game ya leo.
Hapo mimi Mamelodi nawapa 60% wanashinda.
Kwa nini 60%?
Kwa sababu Mamelodi nawajua nyumbani kwao, kwa sababu nimeshaangalia mchezo wao wote, niliuangalia kipindi cha kuchukua nani kombe la amefungwa Wydad walilia uwanjani pale kwao Sauzi. Sasa yeye yule ataweza? Okowena atamwacha pale pale kati?
Rekodi zinaonyesha kwamba Mamelodi ikiwa nyumbani anapoteza zaidi kuliko ikiwa ugenini.
Ah, hiyo sio kweli. Kupoteza amepoteza labda na wale wabingwa wa kule kule, lakini sio hapa kwetu. Sisi hatuna mpira. Mpira wetu ulikuwa hapa wa kutanguliza pesa labda kwenye mikono ya watu. Bwana refa fanya hivi, fanya hivi, lakini kimpira tualizie wale wenzetu wako juu zaidi. Sisi hatuwawezi wale.
Tofauti kubwa unahisi ipo sehemu gani kwenye kikosi cha Mtani na kikosi cha Mamelodi?
Kwanza kati, winga, beki ziko vizuri zaidi.
Lakini wao wana Aziz Ki pale.
Aziz Ki hamna kitu. Mbona hapa alitolewa kwenye hesabu? Kama angekuwa kama kweli mwamba kucheza mpira na kushinda magoli, huyo Nzinze si nani? Mbona alitolewa paka hesabu kaomba po. Yeye mwenyewe kaona da hii kazi ngumu, akamweka hesabu akamwingiza mwingine. Angekuwa Aziz Ki ni mzuri zaidi, angecheza paka dakika 90.
Golini kuna Djigui Diarra wanaita screen protector, yani hakuna kitu kinachogonga mwamba.
Sasa hapo nataka nikuulize swali. Hii ina maana wewe nani Aziz Ki anaweza nani huyo Diarra anaweza kumweza yule jamaa? Kipa Mamelodi. Ana tunzo ngapi paka hapa paka leo hii kuanzia huko paka hapa?
Lakini inawezekana ikawa hiyo ni historia, saa hizi ndio wapo kwenye ubora wao ambao kila mtu anaonyesha makali yake.
Hakuna, bado yule yuko juu tu zaidi. Nani hawezi kufika Diarra hata siku moja.
Kwa mfano ikatokea nako wakatoka sare ya 0-0, wanaingia kwenye matuta. Unahisi Mtani ndio atapita kwenye matuta ama Mamelodi?
Anayepita Mamelodi wanajua kupiga penalty wale.
Lakini pia Mtani anajua kudaka penalty.
Sawa na yule kipa sajua kudaka penalty, alitoa penalty 4.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante.